Mbele yenu anasema yeye kuna kitu katika tumbo lake kilikuwa kimevimba, yani kama vile ni uvimbe, kilikuwa akigusa anakiona. Anasema alienda hospitali akaambiwa ajiandae aende akasafishwe, ila yeye alikataa, alikuja kanisani. Anasema siku ya kwanza kuja kanisani alimweleza baba, baba akamwambia utapona muda huu huu. Anasema baba alivyomshika tumbo tu, anasema alivyomwachia aliona kama kuna kitu anataka kupush. Anasema alitoka nje, alivyoenda kule nje akasema aliona kitu katika haja ndogo kama nyama nyama. Anasema alivyoona hivyo alienda nyumbani. Anasema hivyo vitu vilikuwa vinatoka ndani ya siku 2. Anasema baada ya kutoka vile vitu, kile kitu kimetoka, uvimbe ule hauko tena ndani ya tumbo lake. Karibu dada, utuambie Mungu ametenda nini.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa kweli mimi nimesumbuliwa na tumbo baada ya miaka 3. Nilikuwa nasumbuliwa na tumbo, unakuta wengi walikuwa wanasema nina mimba, alafu kwenye siku zangu nilikuwa najiona. Baada ya kutoka hapo tumbo likaanza kunanilia, likaweka ugumu kwenye nanilia hapa kwenye utofu wa chini hapa. Nikaenda hospitali. Baada ya kwenda hospitali wakasema jiandae ili tufanyeje, tusafishe. Kutoka hapo tena huyo daktari akasema mimi sitaki bwana, shuka uende nyumbani. Baada ya kwenda hapo nyumbani nikakaa, nikaanza kutumia hizi dawa za kawaida, nikaamua kuja huku mwezi wa 11 mwaka jana. Baada ya kufika hapa, baba alinishika tumbo akasema utapona kwa jina la Yesu. Na kweli hapo kutoka nje nikajiona hali kama hiyo alivyoeleza mwenzangu. Kutoka hapa nikarudi nyumbani. Kufika nyumbani nikawa na mdogo wangu, nikaanza kumweleza hali niliyoiona. Kutoka hapo ndio mpaka sasa hivi tumbo langu ni zima.
Binti alikuwa na shida, shika anasikia uvimbe. Unasema hospitali alikwambia nini?
Waliniambia kwa wanisafishe.
Wakasema na nini tumboni?
Yaani wakajua sijui kuna, hawajaniambia kuwa kuna uvimbe, ila akasema tu mbona unaonekana kama kuna uchafu.
Nikakuombea, nikakuwekea mkono. Anasema nilipomwekea mkono tu akasikia kwenda haja, alipoenda akaanza kutoa nyama. Hiyo hadi kaenda kwa siku 2. Baada ya hapo safi. Haleluya. Kumbe operation zingine zinafanywa na malaika. Angelic operational. Haleluya. Operation zingine unaja wakata na visu visu. There is angelic operation. Simple and clear. Anasema akatoa nyama, baada ya hapo tumbo lake liko safi. Kwa sasa hivi ule uvimbe usikii.
Hamna.
Unaambia nini watu neno moja sana kuwatia imani?
Nawatia moyo kuwa haya madhabahu ya hapa yanaponya.
Madhabahu ya hapa ina
Rahel Michael, for 3 years, she had a problem of adenoma, but after coming here, man of God ran his hand to her stomach, and then after God has delivered her, she's free. Amen.
Amen.